Hiyo mambo ya kuuza mali kwenda kulipa bili ya hospitali tunataka tukomeshe, na ndio sababu tumebadilisha sheria ya Kenya ya mambo ya matibabu. Hawa wabunge tumekubaliana na wao, tumetengeneza sheria nne mpya ambayo inasimamia mambo ya matibabu Kenya, na iko na mambo manne ya muhimu. Ya kwanza, tumesema tuwe na community health promoters kwa kila kijiji. Mnaona hawa watu wako na bendera hawa? Kila kijiji kuwe na community health promoter. Hapa Kakamega, huyu Fernandes, gavana wenu na serikali yake ya hapa, wamepanga hawa community health promoters 4225, na mimi nimetoa milioni 120 ya kupatia equipment hawa community health promoters, all of them in Kakamega hii county. Nyinyi mnanielewa? Ndio wawe na equipment. Ukiwa nyumbani, anakuja anakutembelea, anapima sukari, anapima pressure, anapima mambo ingine, anakuambia wacha kukula maziwa mingi, wacha kufanya hii, kula mboga, sijui fanya nini, akupange pange hapo, uache maneno mingi. Na hao watu wakikuja, msikize ile wanasema. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? So that tuweze kuzuia magonjwa ambayo tunaweza kuzuia nyumbani, isingoje mpaka hata ile ugonjwa tungetumia shilingi 200 tunakaa nayo mpaka tunatumia shilingi milioni 1 kwa sababu ilichelewa kutambulika. Nyinyi mnanielewa jameni? Hatua ya kwanza. Hatua ya pili, tumesema tutakuwa na hazina maalum. We are going to have a special fund under the new health insurance program. Hiyo hazina maalum inaitwa Chronic Illness Fund, ndio itashughulikia ile magonjwa ambayo wananchi wanapata bili ya milioni 1, milioni 2, milioni 3. Hakuna mtu tena atauza shamba yake ama ng'ombe yake. Sasa tutakuwa na hazina maalum ya kulipa gharama kama hiyo ya hospitali. Hiyo ni hatua ya pili. Hatua ya tatu, tumesema nyinyi ambayo mnalipa NHIF shilingi 500, tutafanya assessment mpya. Kama mapato yako iko chini kidogo, tutakupunguzia kutoka 500 mpaka shilingi 300. Tunaelewana? Namba 4, tumekubaliana vile vile kwa hiyo program ya kwamba tutafanya assessment kwa sababu kuna mwananchi ambaye hata hiyo 300 hana, si ndio? Ule mwananchi kabisa wa chini ambaye hana uwezo kabisa, tumesema ya kwamba hawa wananchi wa chini, sisi kama serikali tutamlipia kadi ya NHIF. Kila mtu aweze kuwa na kadi ya hospitali, uende hospitali utibiwe na uende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Mimi nauliza watu wa Khwisero, tuendelee na hiyo mpango ama mnataka kuendelea kuuza shamba yenu? Tuendelee? Tupange namna hiyo. Wale watu wa hapa Mumias, mimi nilishawapatia ilani mapema, nikawaambia mambo ya ukora na ufisadi na wizi, hiyo maneno haitakuwa tena katika sekta ya mambo ya miwa. Na mimi nataka niwaambie tunakamilisha mambo ya Mumias hapa. Nimeambia wale wanataka, wale tutawapatia wasimamie Mumias mambo tatu. Number 1, walipe wakulima. Number 2, walipe wafanyikazi. Number 3, walipe bonus kabla ya mwisho. Vile tunalipa bonus ya chai, vile inalipwa bonus ya mambo ya kahawa, tunataka wakulima wa miwa pia mwisho wa mwaka wapatiwe bonus, kwa sababu hiyo kampuni ni kampuni ya wananchi ya hapa Kakamega. Ala, ama mnatakaje? Kwani iko biashara haina faida? Si pale hiyo machine ya serikali, si nucleus ya serikali? Baada ya mwaka moja si lazima tudai huyo mtu mwenye anasimamia hapo alipe wakulima bonus? Hiyo ndio maneno. Na hawa nitawakalia ngumu hawa. Bana. Tumelipa wakulima hapa, kwa mfano hapa Mumias tulilete bilioni 2 ikapotea, tukalete bilioni 1 ikapotea. Ya mwisho tulilipa wakulima 2.7 billion. Sasa mimi nauliza, mkulima amepeleka miwa yake Mumias, si ndio? Alafu imesiagwa, mkulima hajalipwa, mfanyikazi hajalipwa, na miwa imeuzwa. Sasa mnaona hiyo hesabu inaingiana kweli? Ah, bana, bana, bana.
Ikae namna hiyo. Hawa watu nitawakalia ngumu mbaya sana. Kuna. Na si niliwaambia mambo yangu ni matatu. Tumepanga vile vile kwa sababu kule Ulaya tuko na nafasi ya vijana waende wafanye kazi. Tumekubaliana ya kwamba wale vijana wanaenda kufanya kazi walipwe kati ya shilingi 150,000 na 200,000 kila mwezi huko ng'ambo. Tunaelewana? Mliona juzi tulitangaza kwa gazeti tunahitaji nurses 2,500. Tumenegotiate nafasi kama hizo 500,000. Itaendelea polepole. In the next 5 years we will have at minimum 500,000 Kenyans working abroad. Kwa sababu tunataka tupanue nafasi ya ajira. Kule ng'ambo mfanye kazi, hapa kwa digital jobs mfanye kazi, kule kwa housing mfanye kazi, hapa katikati kila mtu afanye kazi. Si tulikubaliana kazi ni kazi? Ama nyinyi ni watu wale wa kuchagua jembe? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Ya housing ikipatikana si mtafanya? Hii ya digital job ikipatikana si mtafanya? Ile ya kwenda ng'ambo ikipatikana si mtafanya? Nilisikia mtu ya upinzani anasema, analalamika ati oh, ati huyu Ruto mbona amepanga ati vijana waende wafanye kazi ng'ambo, angepanga vijana wafanye kazi hapa Kenya. Wewe kijana ya Khwisero, wewe unajali mahali kazi inapatikana? Ikipatikana Khwisero si utafanya? Ikipatikana Kakamega si utafanya? Ikipatikana Nairobi si utafanya? Ikipatikana London si utafanya? Sasa nimekubaliana na mjumbe wenu na usimamizi wa hii college ya kwamba tutapanga mambo ya hii college sawa sawa. Kwanza leo tumeleta computers hapa 100 ya vijana wa hapa na majirani hapa pia. Majirani hapa pia mtapata nafasi ya kutumia hizi kompyuta. Hizi kompyuta ni kati ya mipango ile mliona Digital Super Highway, mahali tunataka kupanga ajira ya hawa vijana. Mnanielewa? So kompyuta tumeleta hapa, tumeunganisha internet, tumeunganisha stima. Hiyo kazi yote imefanyika in the last 2 days. Si namna hiyo? Lakini nimeambiwa na mwalimu bado kuna changamoto kama tatu hivi. Kwanza nimeambiwa ya kwamba hapa kuna walimu lakini wengi wanalipwa na Board of Management. Tuko na walimu peke yake 6 wanalipwa na serikali, wengine wanalipwa na wazazi. Nimeambia mwalimu mkuu jana tumetangaza kama serikali kuajiri walimu wa TVET wengine 2,000. Mimi nataka niwaambie kati ya wale tutaajiri kabla ya mwisho wa mwezi mmoja ni wale watakuja kusomesha hapa Khwisero Technical Training College. So tutakubaliana wale walimu 13 ambao wanalipwa na Board of Management wote wafanye application ndio tuweke hawa katika consideration ya sisi kuwaajiri, kwa sababu tunataka Khwisero Technical Training College na watu wa Khwisero wapate huduma ya sawasawa, na hii college iendeshwe kama vile colleges zingine zinaendeshwa katika taifa letu la Kenya.